Tena umetupa wewe ndiwe Mungu wetu. Asante kwa ajili ya madhabahu hii, asante kwa ajili ya watumishi wako na watu wako ambao umetupa nafasi ye Bwana kuamka asubuhi ya leo. Tunatambua rehema zako na neema yako, tunatambua pendo lako na huruma zako nyingi. Katika jina la Yesu, sema nasi kwa neno lako na utuongoze tena kwenye mapambazuko haya ya siku nyingine hii, katika wiki hii ya baraka. Tunakuinua wewe na kukupa heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila mwenye mwili aseme amen. Unaweza kuketi mahali ulipo, mpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Sasa unapohitaji kumjua Mungu kuna principle nyingi, kuna kanuni nyingi. Lakini leo nataka nikupe kanuni mojawapo ambayo nitakuwa nazungumza kwa umuhimu wake. Amen, amen. Najua ili umjue Mungu lazima uwe mwanafunzi mzuri, najua hilo. Ujifunze, kwa sababu kumjua Mungu unajifunza kumjua. Amen, amen. Lakini kuna kanuni muhimu sana ambayo usipokuwa nayo hata ukiwa mwanafunzi wa Kristo utashindwa kuwa mwanafunzi, kupokea vitu vilivyobebwa ndani ya wanafunzi wako. Kwa hiyo ni kanuni muhimu sana na nitaifundisha kwa umuhimu wake, ambayo hata ukiwa mtumishi usipokuwa nayo, kuna baraka au vitu vilivyobebwa ndani ya utumishi huwezi kuwa navyo, na unaweza kata tamaa kwenye utumishi wako. Hata ukiwa ni mtoto wa Mungu uliokoka, usipokuwa na hii kanuni ni ngumu sana kuona utukufu wa Mungu ukidhihirika kwenye maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Na kanuni yenyewe nitakayokuwa naizungumza ni inahusiana na kujikana. Sema kujikana. Kwa unaweza ukaandika tu kama unaandika umuhimu wa kujikana mbele za Mungu. Umuhimu wa kujikana. Lakini tunazungumza neno kujikana. Fungua kitabu cha Injili ya Luka ile sura ya 9 mstari wa 23, nitakusomea mpaka wa 24. Injili ya Luka mtakatifu sura ya 9 mstari wa 23 mpaka wa 24. Ili uweze kumjua Mungu kibinafsi lazima ujue umuhimu wa kujikana. Amen, amen. Unahitaji kumjua Mungu kibinafsi, kutembea na Mungu na kumwona Mungu kibinafsi, sio kama kundi, sio habari za kusema tunaye Mungu. Lazima ujifunze umuhimu wa kujikana. Ukisoma maandiko kwenye Injili ya Luka ile sura ya 9 mstari wa 23 mpaka wa 24, au twende mpaka wa 26. Wa 26 itakaa vizuri, lakini malengo ni mistari ile miwili. Mstari wa 23 mpaka wa 26, maandiko yanasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na malaika watakatifu. Haleluya. Haya ni maneno ya Yesu, anaongea, anazungumza. Biblia inasema aliwaambia watu wote, sio wanafunzi wake tu. Maandiko yanasema akawaambia watu wote, mtu yoyote, sio watu fulani, mtu yeyote akitaka kunifuata, maana yake akitaka, akihiari moyoni, akaamua moyoni kwamba mimi nataka kumfuata Yesu, mtu yoyote, Sio mtumishi, sio mhubiri, sio mwalimu, sio nabii. Mtu yoyote akitaka kunifuata, akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Ajikane mwenyewe, asiambiwe na mtu jikane. Ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, sio siku moja, kila siku. Sio siku moja, kila siku. Akiamka asubuhi, kwenye mawazo yake, jambo la kwanza ni kujitwika msalaba wake. Mapenzi ya Mungu sio kuenenda, sio kuendelea kupenda hivyo unavyovipenda au unavyovihitaji. Una matakwa yako binafsi. Mungu alivyokuumba ameweka kitu kinaitwa willingness, matakwa, na kumfuata Yesu Kristo kwa uaminifu. Kwa hiyo mtu anapoweka mapenzi ya Mungu juu kuliko mapenzi yake binafsi na akawa tayari kuubeba msalaba wa Kristo kila siku na kumfuata Yesu kwa uaminifu, huyu mtu tunasema amejikana. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Tunasema amefanya nini? Amejikana. Ni uamuzi wa kuweka mapenzi ya Mungu juu kuliko mapenzi yako binafsi, kubeba msalaba wako kila siku na kumfuata Yesu Kristo kwa uaminifu. Maana yake umejikana. Maana ya tatu, kujikana, maana ya tatu ni kuwa tayari kupoteza vipaumbele vyako vya maisha binafsi na kukubali kumpa Mungu na vipaumbele vyake nafasi ya kwanza na ya pekee kwenye maisha yako. Narudia tena hiki kitu, na ndio maana ni rahisi kusema tu jikane mpendwa, jikane, lakini unaelewa anamaanisha nini? Jikane mpendwa, Mungu anataka tujikane. Unaelewa maana yake nini? Maana yake kuwa tayari kupoteza vipaumbele vya maisha yako binafsi na kukubali kumpa Mungu na vipaumbele vyake nafasi ya kwanza na ya pekee kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine, Mungu anakuwa wa kwanza kwenye moyo wako na kwenye fikra na kwenye akili na kwenye mawazo na kwa kila kitu. God first. Mungu anakuwa wa kwanza. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa maana yake kama wewe ni mtumishi, kama una kipawa kizuri, kama ni mwalimu, kama ni mhubiri, kama ni mwinjilisti, kama ni mchungaji, kama ni askofu, Mungu anakuwa wa kwanza kuliko nafasi yako. Mungu anakuwa wa kwanza kuliko kipaumbele chako. Mungu anakuwa wa kwanza. Kwa lugha nyingine, Mungu anakuwa foundation ya kila kitu. Anakuwa msingi wa kila kitu. Mungu anakuwa ndio kila kitu, anakuwa yote katika yote kwenye maisha yako. Unapofikia mahali hapo pa kumfanya Mungu kuwa yote katika yote, maana yake wewe umejikana, kwa sababu dunia haikupi fursa ya kumfanya Mungu kuwa yote katika yote. Dunia itakupa mitazamo mingi, itakupa vipaumbele vingi, itakupa mawazo mengi, itakupa mitazamo ya kila namna. Lakini unapofanikiwa kumfanya Mungu kuwa yote katika yote, maana yake wewe umejikana. Haleluya watu wa Mungu. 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 Kwa hiyo maana ya tatu ya neno kujikana ni kuwa tayari kupoteza vipaumbele vyako vya maisha binafsi na kukubali kumpa Mungu na vipaumbele vyake nafasi ya kwanza na ya kipekee kwenye maisha yako. Sasa unaweza ukajitathmini mwenyewe, hivi mimi nilivyo kwenye maisha yangu, vipaumbele vyangu nikilala, unasema nitajuaje mwalimu kwamba hivi ni vipaumbele vyangu? Ukishaamka, mawazo ya kwanza yanayokujia ndani ni yapi? Unawaza nini? Ni vitu gani unavipa muda kwenye maisha yako? Ni vitu gani vinasumbua ubongo wako? Ni vitu gani ambavyo Chochote unachokifanya unavitafakari, kwa sababu wengine kama ameoa atakwambia kipaumbele changu namba moja ni mke wangu, mwingine ni watoto wake. Kwa akilala akiamka watoto, watoto, akitembea watoto, akiwaza. Kuwaza watoto sio mbaya, unisikilize, lakini nani kakupa watoto? Nani kakupa mke? Nani kakupa uhai? Nani kakupa pumzi ulio nayo? Nani kakupa elimu? Nani kakupa kazi? Nani kakupa biashara ulio nayo? Nani kakupa nguvu ya wewe kutembea? Nani amekupa huo uwezo ulio nao? Kwa tunapozungumza vipaumbele, dalili ya kwanza, vile vitu ulivyovipa nafasi ya kwanza kwenye mawazo yako na kwenye akili yako ni vitu gani? Hapo utagundua kwamba hivi ndivyo vitu ninavyovipa kipaumbele. Lakini dalili ya pili ni kwamba vitu unavyotumia nguvu kuhangaika, kuteseka kwa ajili ya hivyo ni vitu gani ambavyo uko tayari kujinyima, uko tayari kuteseka, uko tayari usilale usiku, unavitafakari ni vitu gani? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo umevipa kipaumbele. Kwa wanaposema kujikana ni kuwa tayari kupoteza vipaumbele vya maisha yako binafsi. Maana yake unavishusha chini, alafu unavipandisha juu Mungu na vipaumbele vyake. Kwa hiyo unaposema nataka kumjua Mungu kibinafsi, lazima kwanza ujue wewe umejikana. Huyo Mungu unampa kipaumbele kipi? Na huyo Mungu vipaumbele vyake umevipa nafasi gani kwenye maisha yako? Unaweza kukuta mwingine Mungu ni ziada, akishafanya mambo yake yote alafu anasema sasa kwa kuwa sina muda wa kufanya kitu kingine, ngoja sasa niende kwa Mungu. Kwa hiyo muda unampa Mungu muda ambao hauna thamani. Mungu anaposema nipe muda, manake muda ambao wewe unauthamini na unasema huu muda ningetakiwa kufanya kitu hiki, alafu muda huo huo unasema kwa kuwa Mungu ni wa thamani sana, ngoja kwanza nimpe Mungu alafu hiki kitafuata. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wa Mungu, mnanielewa nachosema? Watu wa Mungu, mnanielewa nachosema? Na ukianza kupractice, ukianza kutendea kazi, watu wa Mungu, utaanza kuona hata vile vitu ambavyo ulikuwa unaviona ni vigumu kwako, kwa kuwa Mungu umempa nafasi ya kwanza, umeamua kujikana na kumpa Mungu nafasi ya kwanza na vipaumbele vyake, hata vile vitu vingine vinabebeka kwa urahisi, vinabebeka kwa urahisi, kwa sababu yule Mungu uliyempa nafasi anaanza kujifunua kwenye maisha yako. Na tunaposema anajifunua, maana yake anaanza kuachilia uwezesho kwenye shughuli zako. Ndio maana tunafika mahali tunaomba Mungu nisaidie, unaona kama vile Mungu hana msaada, kwa sababu huyo Mungu unayemuomba bado hujaamua kujikana, hujaamua kumpa nafasi ya kwanza. Kuna vipaumbele unavyo, kuna ubinafsi unao, kuna mtazamo unayo, kuna namna unajihurumia. Unajua mtu mbinafsi ni mtu anayejihurumia sana. Unapokuwa mbinafsi, dalili mojawapo ni dalili ya kujihurumia. Mtu anayejihurumia maana yake hajajikana. Kila kitu unawaza nitapata nini? Mungu amekuita umtumikie, unawaza kabla ya kumtumikia nitapata nini? Nikienda huko nitapata nini? Ukishaanza kuwaza vitu vya namna hiyo, kwa lugha nyingine hujajikana. Mtu aliyejikana hawazi nitapata nini, anawaza mapenzi ya Mungu ni yapi. Iwe nitapata chochote au sitapata, lakini furaha yangu ni kutimiliza mapenzi ya Mungu aliye hai. Mtu wa namna hiyo atakuwa na furaha kwenye nyakati ngumu, atakuwa na furaha kwenye nyakati njema, atakuwa na furaha anapokubarika, atakuwa na furaha anapokukataliwa, kwa sababu kwenye maisha haya kuna nyakati za kukubarika, kuna nyakati za kukataliwa. Lakini mtu aliyejikana atafurahia nyakati zote. Utamkuta anacheka kwenye nyakati ungetarajia aliye, utakuta anafurahi kwenye nyakati za furaha, utakuta anafurahi hata kwenye nyakati ngumu. Kinachomfanya awe hivyo ni kwa sababu amejikana.
Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana Yesu akawaambia, mtu akitaka kunifuata na ajikane. Njia ya kumfuata Yesu ina momenti nyingi, ina hali nyingi ndani yake. Ibrahim alipoamua kumfuata Mungu, cha kwanza alichokutana nacho sio baraka kwanza, alikutana na njaa. Lakini Mungu alimwambia, ukinifuata nitakubariki. Ukinifuata nita. Lakini Biblia inaonyesha alipopiga hatua akakutana na njaa. Akaamua mpaka kukimbilia Misri. Lakini yule Mungu aliyemwambia ukinifuata alimfuatilia mpaka Misri. Unanielewa ninachosema? Akamtetea kwenye yale mazingira yote. Baadaye akambariki na baadaye akaitwa baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo kwenye kumfuata Yesu sikutumainishi kwamba kama umehubiriwa injili za kwamba ukimfuata Yesu ni mtelemko tu. Sikiliza Bwana, kwenye kumfuata Yesu kwenye hiyo njia utakutana na milima, utakutana na mabonde, lakini katikati ya milima huyo Yesu anakuwa na wewe. Ndio maana anasema mtu akinifuata na ajikane mwenyewe. Ukijikana hautajitetea ukikutana na milima. Ukikutana na majaribu, maisha yako yatakuwa na furaha vile vile. Ukikutana na mema, maisha yako yatakuwa na furaha. Ndio maana asubuhi ya leo tunajifunza umuhimu wa kujikana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kama umenielewa maana ya kujikana, nipungie mkono wako namna hii. Kwa hiyo nimekupa maana kama tatu. Unapojikana kwa wepesi tu, maana yake kataa vipaumbele vyako visiwe nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Mpe Mungu na vipaumbele vyake nafasi ya kwanza. Na mtu yote aliyejikana, Mungu anapompa nafasi ya kwanza, ataanza na kutafuta Mungu anapendelea nini, anahitaji nini. Hiyo ni dalili ya mtu aliyejikana. Anawaza juu ya vipaumbele vya Mungu kuliko vipaumbele vyake binafsi. Anawaza. Ndio maana angalia watu walioleta injili, wa misionari na watu waliozunguka maeneo mbalimbali kuhubiri injili, kupeleka neno la Bwana. Hawakuwaza juu ya maisha yao. Kafuatilia historia yao. Wengine waliishiwa na vyakula walivyobeba wakiwa wanapeleka injili vijijini na maeneo ambayo injili haijafikia. Wakaanza kula vyakula ambavyo hawakuzoea kula, vyakula hatarishi. Wengine walikufa, wengine walipitia nyakati ngumu, wengine walipitia mazingira ya kutisha. Lakini kitu gani kilikuwa kinawatia nguvu? Kwa sababu walijikana wenyewe, wakaamua kumfuata Yesu. Haleluya, watu wa Mungu. Na ndio maana historia yao imebaki duniani. Na wewe ukitaka kuacha alama ya utukufu wa Mungu duniani, lazima ujikane. Wafanyabiashara wanaelewa, hata kwenye mafanikio hakuna mtu atafanikiwa pasipo kujikana. Lazima mtu ajikane, lazima ujikane. Kuna saa mwili haukubali, lakini kwa kuwa mtu amejikana, anakwambia naenda kazi, naenda kufanya kazi, nitasafiri. Mwili unakataa, lakini anasema nitaenda. Kwa nini? Kwa sababu ana malengo ya kufika mbali kibiashara. Lazima ujikane. Hasa kumfuata Yesu ni hivyo hivyo, jikane mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Na kwenye kujikana kwa Yesu kunaenda mbali zaidi. Anasema mtu atakayeiangamiza nafsi yake. Unaiangamiza nafsi. Unaelewa maana ya kuiangamiza nafsi? Nafsi ya mtu ukiichunguza, hata wewe uliyekaa hapo, chunguza kwenye nafsi yako, utagundua nafsi ya mtu inapenda iheshimike, inapenda isemewe vizuri, inapenda ipewe mambo mazuri. Yaani kila mtu hapa nikiuliza nani anapenda mema, kila mtu atanyosha juu. Ndio maana hata wengine tumekuja hapa Morning Glory tunamuomba Mungu atutendee mema kwenye maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu nafsi ya mtu inapenda mema. Nafsi ya mtu inapenda kupendwa. Nafsi ya mtu inapenda kufanikiwa. Nafsi ya mtu inapenda kuheshimiwa. Umewahi kujiuliza ukikutana na mazingira ambayo hayataki uheshimiwe utafanyaje? Nafsi ya mtu inaugua. Nafsi, ndio maana unasikia mtu mwingine anasema mimi nina roho ya kukataliwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu alitegemea sana. Nafsi ya mtu inategemea chochote anachokisema akubaliwe, aheshimiwe, apokelewe vizuri. Akikataliwa tu nafsi yake inainama. Lakini nataka nikwambie, kwa Yesu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kuna wakati mtakapotembea duniani mtatendewa vitu vigumu sana, mtatendewa mambo mabaya. Anasema wakati mwingine watawauzi na kuwasemea kila neno baya kwa ajili yangu. Anasemaje? Furahini na kushangilia. Huwezi kufurahi kama hujajikana nafsi yako. Mtu aliyejikana anajua. Ndio maana Paulo anasema najua kukubaliwa, najua kukataliwa, najua kuwa na vitu, najua kutokuwa na vitu. Kwenye maisha haya ya Ukristo, ikiwa unataka umuone Mungu na umfuate Yesu, jifunze kujikana. Wengi wamekata tamaa na kukatishwa tamaa kwa sababu tu hawakujikana, walitegemea mambo mema tu. Napenda lugha ya Ayubu, anamwambia mke wake, kwa Bwana tutarajie mema tu, tuwe na mema tu na tusikutane na mabaya. Maana yake alikuwa anajua kwamba pamoja na kwamba nimebarikiwa, nina mali nyingi, kuna siku nitakutana na mabaya. Kwa hiyo mabaya alipokutana nayo hayakumtisha. Mtu aliyejikana kwa Bwana hawezi kutishika na mabaya. Na mimi nakutia moyo asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kujikana kwenye maisha yako. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna vitu unaviona vinakuumiza ni kwa sababu kujikana. Ukifuatilia maisha ya watu wengi wana maumivu na majeraha, alafu yaliyosababishwa na watu. Utasikia mwalimu aliniumiza sana, alikuwa rafiki yangu sana. Wewe ulitarajia mema tu kwa rafiki yako, hukutarajia kuna siku ya kusalitiwa. Angalia ndoa nyingi zinapita mahali pagumu. Kwa nini? Kwa sababu mume alitarajia mema tu, mke alitarajia mema tu, hakujua huyu ni mwanadamu. Mwanadamu ana udhaifu, kuna siku atakosea, kuna siku atafanya yasiyofaa. Lakini mtu aliyejikana hasimami kwenye mambo mema tu, anajua maadamu ninaishi ulimwengu huu nitakutana na mengine yasiyofurahisha moyo, na kwa kuwa umejikana hayatakuondoa kwenye mstari wa Bwana. Ndio maana Yesu akasema, anayetaka kunifuata yeyote na ajikane. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yake aweke kipaumbele chake, vipaumbele vyake chini, ainue vipaumbele vyangu kwenye maisha yake. Awe tayari kuangamiza nafsi yake. Na mtu wa namna hiyo anasema hataipoteza nafsi yake, bali ataiona. Jina la Yesu libarikiwe. Anaposema kujitwika, kuubeba msalaba wako kila siku, maana yake nini? Kuubeba msalaba wako kila siku. Mpendwa, ubebe msalaba wako maana yake nini? Hasemi kubeba msalaba wa mbao, watu wa Mungu. Kwa sababu najua ukiambiwa msalaba, cha kwanza kinakuja nini? Ile mbao, ule msalaba ambao Yesu aliwekwa juu yake. Hapana, anamaanisha nini anaposema kuubeba msalaba wako kila siku? Anamaanisha hivi, kila siku ujitoe na kuwa tayari kutii mapenzi ya Mungu hata kama yanakupelekea kuteseka. Kwa sababu unaposikia neno msalaba, picha ya kwanza inayotakiwa kuja ndani yako ni mateso ambayo Yesu aliyapata msalabani. Lakini yale mateso huyaangalii mateso tu, unaangalia utii wa Kristo. Na hiyo unaipata Wafilipi 2 mstari wa 8. Anasema yeye alikuwa mtii hata mauti. Alafu anasema naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo anaposema jitwike msalaba wako, maana yake ni kumwambia Yesu, niko tayari kutii mapenzi yako hata kama yananipelekea kujinyima, kuteseka kwa ajili yako. I'm ready, niko tayari. Anauona hiyo hali ndani ya moyo wako, maana yake wewe umejitwika msalaba wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua watu wasiojitwika msalaba wao kila siku, anachowaza tu ni kuona kwamba chochote kitakachotokea. Lakini mtu anayejitwika msalaba wake kila siku anawaza kumtii Mungu akiamka, kutii chochote ambacho Mungu amesema bila kujali kitamfikisha wapi. Kwa sababu saa nyingine utii unaweza kukupeleka kwenye mateso. Simama kwa miguu yako. Mwalimu, umemaliza? Nimeshamaliza. Uko tayari kuomba? Jina la Yesu libarikiwe. Uko tayari kuomba, mtu wa Mungu? Nimekupa utangulizi wa umuhimu wa kujikana, na tutaanza kuona Kwa nini ni muhimu kujikana? Kwa sababu watu wa Mungu, takuonyesha mifano ya kibibilia, watu waliojihurumia na waliojikana kwa ajili ya Mungu, maisha yao yalikuwa tofauti kiasi gani. Ili wewe uchague, je, unaamua kujikana au unaamua kujihurumia? Kwa sababu kuna aina ya makosa tunayafanya kwenye maeneo ya kazi, kwenye maeneo ya biashara, kwa sababu tu ya kujihurumia. Unajihurumia mno, unajihurumia, hujajikana. Ukiamua kujikana, kuna makosa hutayafanya. Kuna vitu unajisikia vibaya kwa sababu tu hujaamua kujikana. Ukijikana, mimi nakwambia, kuna vitu umejizuilia kwenye maisha yako kwa sababu hujaamua tu kujikana. Ndio maana utaona lugha ya Paulo anawaambia Warumi, anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Huwezi kutoa mwili wako kuwa dhabihu kama hujajikana. Anasema hii ndio ibada. Kwa unapojikana mbele za Mungu unamfanyia ibada. Unapojikana, kwa lugha nyingine tunasema umejidhabihu, umesacrifice, umetoa sadaka mwenyewe. Na unajua kanuni hii ndio ambayo giza linatumia. Unaona watu wengine wanaofanikiwa kutumia giza, utasikia wameuza mpaka maisha yao. Wengine wametoa watoto wao kafara. Unafikiri ni rahisi kumtoa mtoto wako kafara wewe? Mtoto, wewe waulize wa mama, mtoto ambaye amepata uchungu akamzaa, alafu anatakiwa muone akifa hivi kwa macho yake, amtoe kafara. Na unajua kuna kafara nyingine anazitoa na anakuwa anaziona, amemfanya mtoto wake kuwa msukule. Unafikiri ni kazi rahisi? Huyu mtu maana yake amejikana. Unajua kumtoa mtoto wako ni kama unautoa moyo wako. Alafu angalia mtu mwingine anaamua kuyatoa maisha yake ili apate fedha. Kanuni ile ile devo anaitumia. Lakini sisi kwa Yesu kujikana, anamaanisha tukuwa tayari kumpa yeye nafasi ya kwanza na kumpa vipaumbele vyake, kuwa tayari kutii mapenzi yake kuliko mapenzi yetu. Anasema ukishafanya tu hivyo, maana yake wewe umejikana. Na ukishajikana tu namna hiyo, maana yake unamwambia awe tayari kufanya chochote kwenye maisha yako. Kinachotofautisha levels, mliokoka siku moja, mliitwa siku moja, wote ni watumishi wa Mungu, wote mmeokoka. Mwenzako anamuona Mungu zaidi kuliko wewe. Kinachokutofautisha sio maana ana wokovu kuliko wokovu wako, hapana. Mwenzako kuna hatua amejikana, ameamua kutii mapenzi ya Mungu kuliko ya kwake. Kwa hapo ndipo mmetofautiana. Mungu akupe neema asubuhi ya leo. Mungu anipe mimi neema na akupe wewe neema ya kuwa tayari kutii mapenzi yake kuliko mapenzi yako. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amen. Inua mikono yako juu, funika macho yako, sema Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema e Mungu ria hai. Sema e Mungu ria hai. Sema e Mungu ria hai. E Mungu ria hai. Katika jina la Yesu. Asante e Bwana kwa asubuhi ya leo. Nimesikia neno lako. Unaujua moyo wangu. Kuna namna ambayo nimejipenda mimi kuliko kukupenda wewe. Nimejipenda mwenyewe kuliko kukupenda wewe. Kuna namna ambayo sijajikana sawa sawa na vile ambavyo wewe ulitaka e Bwana. Asubuhi ya leo nimesikia neno lako katika jina la Yesu. Ninainua mikono yangu ishara ya kusalenda. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe katika damu ya Yesu. Inawezekana kabisa nimejichelewesha sana katika mambo mengi, ningekwisha kufanikiwa, ningekwisha kubarikiwa, kwa sababu ya kutojikana na kuwa tayari kukufuata wewe, nimejichelewesha sana. Asubuhi ya leo ninaomba neema yako ya kuniwezesha kujikana, e Bwana. Ninakataa Hali ya kujihurumia, ninakataa hali ya kujiweka mbele, kuweka vipaumbele vya kwangu binafsi kuliko vipaumbele vyako. Asubuhi ya leo ninaomba nisaidie, ninaomba neema ya kuniwezesha kujikana, e Bwana, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Jiombee, jiombee, jiombee dakika moja, jiombee, jiombee, mwambie Mungu, ninaitoa nafsi yako, ninajitoa kwako Bwana, kuanzia asubuhi ya leo najitoa kwa upya, na iwe maisha yako. Kila asubuhi jitoe kwa Bwana, jitoe kwa Bwana, mwambie Bwana, najitoa kwako, niko tayari kujikana, ninakataa vipaumbele vyangu, mitazamo yangu binafsi, mawazo yangu binafsi ninayojiwazia mimi tu, na kuacha kuyawaza mapenzi yako. Asubuhi ya leo Bwana, ninaomba neema kwenye madhabahu hii, ninaomba neema kwenye madhabahu hii, ninaomba neema hiyo, ninaomba neema juu ya watumishi wako, ninaomba neema juu ya watoto wako, hata wanapokuwa kazini, hata wanapokuwa kwenye biashara, wanapokuwa kwenye familia zao, wape neema ya kujikana, wape neema ya kujikana, wape neema ya kujikana, wape neema ya kujikana, wawe tayari kutii mapenzi yako kuliko mapenzi yao, kuliko matakwa yao, kuliko vile wanavyovipenda. Katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba hiyo neema e Bwana iwe juu yetu asubuhi ya leo, iwe juu ya kila mmoja wetu aliyesikia neno lako. Mpe hatua mpya, mpe hatua mpya, mpe hatua mpya ya kujikana, mpe hatua mpya ya kujikana, mpe hatua mpya ya kujitoa kwa ajili ya mapenzi yako, kwa ajili ya makusudi yako, kwa ajili ya mapenzi yako, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Umesema e Bwana, atakayeiangamiza nafsi yako kwa ajili yake, atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yako, e Mungu aliye hai, ataiona, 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 ataiona. Ninaomba hiyo neema juu ya watu wako, juu ya watumishi wako, juu ya watoto wako, juu ya shughuli zao, wanapokuwa kwenye shughuli zao, wape neema ya kujikana, ili mkono wako uwe juu yao, mkono wako wa baraka, mkono wako wa kuwainua, mkono wako wa kuwapigania. Kandorobo sandarabakораbasia rimandarabasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na asubuhi ya leo imebarikiwa popote wanapokuwa, e Bwana, neno hili liwe pamoja nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.